Karibu mtazamaji. Kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji amewataka Wakenya wanaoshuhudia visa vya uchochezi kurekodi na pia kukubali kuwa mashahidi katika zitakazotokana na ushahidi huo. Akizungumza hii leo baada ya kuhudhuria harusi ya bintiye Balozi Mohamed Mahad hapa jijini Nairobi, Haji amesema kuwa afisi yake inashirikiana na idara ya polisi na NCIC ili kuwa macho, hususan wakati huu wa kampeni za uchaguzi utakaokuwa mwezi 8 mwaka huu. Haji alisema kuwa afisi yake itazipa kesi za uchochezi kipaumbele, huku akiwaonya wanasiasa kutoeneza chuki.
وليها سعادة الدكتور السفير محمد Aabbaha awowgayn Aadam ayaa laga soo bilaabay ah ood ku qaadanaysid kitaabka Ilaahay.
We have not been doing very well with the cases in relation to incitement and also election violence. But as ODPP, we have asked that certain measures are put in place, and we have advised the various investigating organizations on what is required for us to have a successful prosecution of those involved in violence and in election crimes. I want to caution the politicians that we will be very strict in relation to enforcing the law. I have called for the public to even record those people who are inciting. But when they do that, they must also be willing to give the evidence and come up as witnesses to help the prosecutors prosecute. If you only do it anonymously, sometimes it is very hard because the law is very strict. You need to know who has done the recording, what kind of device is being used to record, and whether the person was in that place in person.
Naam, tukiachana na hayo ni kuwa Kenya imepata wenyekiti wa baraza